Habari za wakati huu mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Maisha Clinic, ikiwa ni juma lingine tena tumekutana kupitia kipindi hiki. Karibu, ni furaha yangu kila ninapofika wakati huu ambapo naamini ya kwamba mimi najifunza, kadhalika nawe pia unajifunza kuhusiana na masuala yanayohusu swala zima la afya ya akili, changamoto, lakini utimamu wa afya ya akili. Unajua tukizungumzia afya tu ya akili tukiacha hivi mwingine anaweza asielewe, lakini tunazungumzia changamoto, vitu ambavyo vinasababisha magonjwa ya afya ya akili, lakini vitu ambavyo vinatufanya tuijenge sasa afya yetu ya akili ili iweze kuwa timamu kabisa, tuweze kuamua vizuri, wakati mwingine ku reason vizuri, kwa sababu akili yako inapokuwa vizuri maana yake hata utachangamana na watu katika namna nzuri. Karibu sana. Mimi ni Anet Nyoni na siku hizi na mimi najiona kama vile nimekuwa mwalimu vile. Najiona hivyo Elton, kwa sababu kila siku niko na wewe hapa katika kufundishana na nini na nini, lakini na mimi najiona na mimi kuna vitu na okota okota, kuna ualimu na mimi nakuwa naupata.
Ndio, ndio.
Hata wakati mwingine na mimi nakuwa natathmini vitu, najitathmini mwenyewe, mimi niko sawa kweli? Yes, iko hivyo. Na tayari hapa studioni niko na Elton Modest ambaye kwa majuma kadhaa tumekuwa naye hapa tukizungumza masuala kadhaa kadhaa kuhusiana na masuala zima la afya ya akili. Elton ni mwalimu kwa taaluma, lakini Elton ni mwandishi wa vitabu mbalimbali vya kimaisha, vitabu vya swala zima la afya ya akili. Elton pia yeye ni mwanaharakati wa masuala ya afya ya akili kupitia taasisi yake isiyokuwa ya kiserikali ya Mdao, taasisi ambayo inatoa elimu ya masuala ya afya ya akili. Lakini pia Elton yeye anaishi na tatizo la afya ya akili, kwa hiyo amechukua changamoto ambayo anaishi naye kwake kama fursa kwa ajili ya kutoa elimu kwa ajili ya kwa wanajamii wengine, ikiwemo na wewe hapo ambaye muda huu hapa unafuatilia kipindi hiki cha Maisha Clinic. Mimi ni Anet Nyoni, pamoja nami niko na Elton John. Elton, karibu sana.
Asante sana dada Anet.
Habari za Mdao, habari za walimu, habari za uandishi, habari za wanaharakati.
Kwa kweli ni nzuri, umezungumzia habari za uandishi nikakumbuka niko ninaandika kitabu kuhusiana na stressless love au upendo ambao hauna stress, maana watu wengi siku hizi wanaogopa mahusiano, wanaogopa ndoa, wakiwa wanasema hapana, ndoa ngumu, kuna stress huko.
Yes. Wow. Kuna stress huko. Maneno ni mengi kuhusiana na mahusiano huko nje.
Ndio, maneno ni mengi, ndio. Lakini kwa nini haya yote yanatokea mpaka watu wanasema kuna stress huko? Ni kwa sababu ya aina ya watu tunaokutana nao.
Oh.
Sasa kwa bahati nzuri sana leo tutakachokwenda kukizungumza kinagusia magonjwa ya utu au tabia ambazo watu wanakuwa nazo zinazotufanya tupate wakati mgumu kuishi nao kwenye jamii zetu, iwe ni kazini au kwenye mahusiano.
Aha.
Kwa hiyo mada ya leo naipenda sana kwa sababu tutakuwa tunagusia vitu ambavyo vinatokea katika jamii zetu kila siku.
Kwa kama unaipenda naamini pia hata mtazamaji wetu ataipenda hii mada, kwa sababu mwalimu tu hapa yeye mwenyewe anaipenda hiyo mada.
Ndio,
Kwa hiyo utaifundisha in a way kwamba hautatamani kumwacha hata mmoja nyuma ili aweze kuelewa.
ndio.
Na kama ambavyo mwanzoni umezungumza kabisa hicho kitabu ambacho unakiandika sasa hivi sasa kuhusiana na mahusiano yasiyokuwa na changamoto na stress za hapa na pale, naamini basi mtazamaji atataka kufahamu ili afahamu aina za hao watu na namna pia hata ya kuchangamana nao.
Na stress.
Na hata inapofikia swala la kuchagua mwenza wa kwenda kusafiri naye katika maisha uweze kumfahamu mapema.
Kabisa kabisa.
Haya, iko hivyo mtazamaji. Siku hii ya leo tunaenda kutazama kuhusiana na swala zima la utu, magonjwa ya utu. Hiyo ndio mada ya siku hii ya leo, magonjwa ya utu ndio ambayo tunakwenda kuzungumzia. Sasa tayari Elton yuko hapa, na tukianza kwa kujenga msingi, pengine kabla ya kufahamu maana, tuone kwa nini muhimu kwa jamii, kwa mtazamaji wetu kufahamu kuhusiana na swala zima la utu, magonjwa ya utu. Kwa nini muhimu?
Nashukuru sana dada Anet. Niendeleze utambulisho kwa kusema kwamba jina langu ni Modest, napenda kuitwa hivyo.
Yes.
Ukiona mtu ananiita Elton, ujue huyo ni mwanafamilia na ni mtu wa karibu sana, lakini kikazi huwa anatumia Modest.
Modest.
Ndio, kwa hiyo Modest ni mwalimu wa masomo ya sayansi, lakini pia Modest ni mwandishi wa vitabu vya maendeleo binafsi. Nimeandika vitabu 13 mpaka sasa. Lakini pia Modest ni mwanzilishi wa taasisi ya Mdao. Taasisi ya Mdao inasimamia Mental Disorders Awareness Organization, ikiwa ni taasisi yenye kuelimisha jamii kuhusiana na swala zima la afya ya akili pamoja na changamoto mbalimbali za afya ya akili. Kwa hiyo leo hii nipo Tumaini TV kuelimisha jamii kuhusiana na swala zima la afya ya akili, lakini mtu anaweza akawa anajiuliza, Modest, unapata mamlaka haya wapi ya kuelimisha kuhusiana na swala zima la afya ya akili? Ninaelimisha kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa nikipitia changamoto za afya ya akili na nimepata changamoto nyingi sana mpaka kufikia hatua hii. Watu wengi walikuwa hawaelewi kinachonisumbua ni nini. Hata wengine walikuwa ni walimu wangu, nikishindwa kufanya mitihani wanashindwa kujua kwa nini nimeshindwa kufanya mitihani. Nikimwambia nilikuwa naumwa, anasema ndio ugonjwa gani huo? Unamweleza, inabidi uanze kumfundisha kwamba depression na yenyewe ni ugonjwa kama ilivyo magonjwa mengine. Kwa hiyo nikaona kama watu ambao ni waelimishaji, walimu wetu, wahadhiri wa vyuo wanapata shida kuelewa kuhusiana na masuala mazima ya afya ya akili.
Waelimishaji, yes.
Je, watu wa kawaida wenye elimu ya kawaida na ambao hawajachangamana sio na upeo mkubwa, wao itakuwaje?
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikaona hapana, kuna haja ya kuelimisha jamii. Lakini pia nimekuwa nikikutana na marafiki pamoja na watu mbalimbali ambao Mwenyezi Mungu anawaleta katika maisha yangu, wanaopitia changamoto nyingi sana za afya ya akili, jambo lililonifanya nione kwamba hapana, kuna haja ya kuelimisha jamii.
Mhm.
Sio lazima kusubiri serikali mara zote ifanye kila kitu.
Mm. Nifanye kitu.
Hebu ngoja nichukue hatua hii nielimishe jamii kuhusiana na swala zima la afya ya akili, jinsi gani tuboreshe afya zetu za akili. Na katika hili huwa ninafanya hivyo kupitia mitandao ya kijamii na majukwaa mbalimbali pamoja na makongamano. Kwa hiyo kama mtu anatamani kuelimishwa kuhusiana na swala zima la afya ya akili kwenye taasisi yake, nipo, tuwasiliane, tuzungumze, tuone jinsi tunavyoweza kuelimishana kuhusiana na swala zima la afya ya akili.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri nimeweka msingi sawa. Sasa kwa nini nimesema naipenda sana mada ya leo?
Mhm.
Naipenda sana mada ya leo kwa sababu nitakapoanza kufundisha, karibia kila mtazamaji wetu atasema fulani huyo, huyo ni fulani ambaye anasemwa.
Huyo ni huyo au huyo ni mimi kabisa.
Huyo ni mimi. Ndio maana naipenda mada hii kwa sababu inagusa tabia za watu walizonazo katika maisha ya kila siku ambazo zimetufanya pengine tuishi nao vizuri au tupate shida sana kuishi nao.
Eh, yes. Kuishi nao. Mm.
Kwa mfano, kuna watu ambao wamechukia kazi kwa sababu ya aina ya boss tu aliyekuwa naye. Boss unakuta ni mkorofi, lakini kumbe kinachomsumbua boss ni utu alionao, personality yake. Kwa sababu tunaposema magonjwa ya utu tunapata shida kuyatafsiri vizuri, lakini kwa jina lake la kitaalam ni personality disorders, ambapo kwa lugha rahisi tumeamua kutafsiri kama magonjwa ya utu au tabia.
Mm.
Sasa tutakwenda kutazama magonjwa mbalimbali, lakini pia na sifa za magonjwa hayo.
Ndio.
Mwenye hayo magonjwa anakuwa anaonyesha dalili zipi.
Dalili zipi?
Mwisho wa siku ninaamini kwamba baada ya kipindi hiki utajikuta kwamba umepata maarifa ambayo yatakusaidia hata ukiwa kazini, hata ukiwa nyumbani, hata ukiwa kwenye familia, huko kwenye daladala, ukakwazana na mtu au ukamwona anawaka na basi utajiongeza, ah, huyu ana ugonjwa ule, kwa hiyo sasa sikuumize kichwa akakupa stress.
Mm. Mm. Huyo. Yes. Mm.
Hapana, uwe na amani, ujue kwamba huyu kuna vitu ambavyo vinamtatiza, utu wake ndio una shida. Kwa hiyo mada ya leo ni nzuri sana, napenda kumsihi mtazamaji wetu asikilize tu kwa umakini, tena ikibidi sana kalamu na karatasi kwa ajili ya kuandika, kwa sababu tutapita kwenye kitabu changu nikiwa ninasoma mstari mmoja baada ya mwingine kuelezea kwa kina magonjwa haya ni yapi na sifa za magonjwa haya.
Nasikiliza kwa makini. Mm. Maana tunajifunza. Mhm.
Ndio.
Sasa sawa. Kwa sababu umeshatueleza umuhimu, kwa nini muhimu kufahamu. Sasa twende kwenye maana sasa halisi tunapozungumzia utu ama magonjwa ya utu. Nini tunamaanisha?
Ndio. Sasa suala zima la magonjwa ya utu lipo katika kitabu changu na ni sura ya 8. Katika sura hii tutajikita katika kutazama magonjwa ya utu au personality disorders, huku tukichunguza aina mbalimbali za magonjwa ya utu, namna magonjwa ya utu yanavyowapata watu, jinsi ya kumtambua mtu mwenye magonjwa ya utu na matibabu anayoweza kupatiwa watu wenye magonjwa ya utu. Lakini tuanze kutazama maana ya magonjwa ya utu au kama yanavyojulikana kwa Kiingereza personality disorders. Kwa lugha rahisi kabisa, magonjwa ya utu ni magonjwa ya akili ambayo humfanya mtu kushindwa kuhusiana vyema na wanajamii. Hali hii inapelekea mtu aonekane wa ajabu kwa sababu ya kuwa na mwenendo unaoathiri mahusiano baina yake na watu wanaomzunguka, jambo linalopelekea migogoro nyumbani na kazini. Yafuatayo ni baadhi ya magonjwa ya utu katika majina yake ya kitaalamu, huku nikiwa nimejaribu kuyafanyia tafsiri isiyo rasmi kwenda katika lugha ya Kiswahili ili iwe rahisi kuyaelewa. Orodha hiyo ni: moja, ugonjwa wa utu wa kubadilika badilika hisia au kitaalam borderline personality disorder. Mwingine ni ugonjwa wa utu wa kujipenda mno au kitaalam narcissistic personality disorder. Mwingine ni ugonjwa wa utu wa kujiepusha na mambo fulani fulani au kitaalam avoidant personality disorder. Ugonjwa wa utu wa mashaka kitaalam paranoid personality disorder. Ugonjwa mwingine ni ugonjwa wa utu wa kujitenga au schizoid personality disorder. Ugonjwa wa utu aina ya schizopal. Lakini pia tuna ugonjwa wa utu wa kuishi kwa kujitenga na jamii au antisocial personality disorder. Tuna histrionic personality disorder na mengine mengi. Kwa hiyo nafikiri unaweza kuona kwamba mada ya leo itakuwa ni nzuri kwa sababu tutakuwa tunagusa aina mbalimbali za watu tulionao katika jamii yetu.
Mm. Yes. Ya watu mbalimbali tulionao katika jamii. Mhm.
Ndio.
Pengine kabla ya kwenda sasa kwenye uchambuzi wa magonjwa hayo ambayo tayari tumekwisha kuyaainisha hapo, hali ikoje katika jamii zetu huku ambapo tunaishi, lakini kadhalika pia duniani hasa kwa magonjwa haya ya utu?
Ndio, kwa kweli hali ni mbaya. Hali ni mbaya kwa sababu watu wengi wanaathirika na magonjwa wanasumbuliwa na magonjwa ya utu. Na kwa bahati mbaya wengi hawajui. Mtu anasema hayo ni maisha yangu, lakini kumbe mfumo wake wa maisha unaathiri hata maisha ya wengine.
Yeah.
Kwa hiyo tuna changamoto sana kazini. Kuna watu ambao kama nilivyotangulia kusema wamechukia kazi kwa sababu tu ya aina ya watu ambao wanafanya nao kazi.
Mm.
Majumbani kuna watu ambao wamechoka hata ndoa kwa sababu tu ya aina ya watu walionao. Kwenye jamii zetu hizi kuna watu hawapatani na majirani zao Sababu tu ya aina ya watu tulio nao. Kwa hiyo niseme kwamba leo tunakwenda kugusa ugonjwa ambao unayagusa maisha kabisa ya watu ambao tunaishi nao katika jamii zetu. Na kama nilivyotangulia kusema, leo tutakuwa tukizungumza, mtu anasema huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu, huyu ni mwalimu wangu, huyu ni bosi wangu, kwa sababu tutakwenda kugusa magonjwa ambayo yapo katika jamii zetu, lakini kwa bahati mbaya watu wanafikiri ni kwamba mimi ndivyo nilivyo, lakini kumbe ndio, lakini kumbe ni tatizo analo na inabidi apate msaada wa kisaikolojia katika matibabu ya tatizo hili.
Si niseme ndo nilivyo, ndo hulka.
Zaidi huwa tunakwenda kwenye kurekebisha tabia za mtu. Kwa hiyo huwa sio dawa zaidi, bali ni kukutana na mnasihi au mwanasaikolojia kuweza kumfundisha mtu jinsi ya kuishi na watu na kukabiliana na changamoto anazozipitia.
Sasa hapo kwenye uchambuzi wa magonjwa hayo, sababu umeyataja mengi, nafikiri tutakuwa tunayagusa moja tu baada ya lingine. Pengine tukianza na hili ugonjwa wa kujipenda mno. Mtu ambaye yeye anajipenda, yani anajikuta yeye ni yeye tu, anajifikiria yeye anajipenda mno kuliko mtu mwingine yeyote.
Sasa ninapenda katika kuelimisha hili niwapitishe watazamaji wetu katika kitabu, kwa sababu imepangiliwa vizuri sana.
Sawa.
Ilinichukua muda kukiandika kitabu, lakini ukisoma unaelewa vizuri na imepangiliwa vizuri. Sasa tutazame uchambuzi wa kina wa magonjwa haya, tukianza na ugonjwa wa Obsessive Compulsive Personality Disorder. Obsessive Compulsive Personality Disorder ni ugonjwa ambao mwenye nao anakuwa na sifa zifuatazo. Moja, anapenda sana vitu viende kwa mpangilio na utaratibu rasmi kama sheria za mahali husika zinavyohitaji. Mbili, anatamani kila kitu kifanyike kwa usahihi wa hali ya juu, yani perfectly, na anakwazika kama kitu kikifanyika kwa ufanisi usio wa hali ya juu. Lakini tatu, anashindwa kumaliza majukumu anayopewa kwa sababu anatamani ayafanikishe kwa ufanisi wa hali ya juu, ili hali katika maisha ya kawaida makosa ni sehemu ya maisha na ni vigumu mambo yote kufanyika kwa ufanisi wa 100%. Nne, anatamani kucontrol kila kitu kuanzia watu, kazi mpaka mazingira. Lakini pia tano, huwa ni mtu mgumu wa kuwapa majukumu watu wengine na anatamani kuyafanya mwenyewe ili ayafanye kwa ufanisi wa hali ya juu, jambo linalopelekea kujirundikia mzigo wa majukumu. Hapa ndipo unakutana na waziri ambaye anataka afanye kitu ambacho kingeweza kufanywa na mwenyekiti wa kitongoji. Lakini sita, anasahau marafiki na familia kwa sababu ya kuwekeza nguvu na muda wote kwenye kufanya kazi. Kingine saba, anang'ang'ania vitu vilivyoharibika na kuendelea kuvitunza wakati ilibidi avitupe kwa sababu havina matumizi tena. Nane, ni mgumu kubadilika na mkorofi kweli kweli. Tisa, ni mtu mwenye kufuatilia kwa karibu matumizi ya fedha na kutaka kujua kila hela imetumikaje. Hapa ndipo unakutana na baba ambaye ukiombwa hela ya matumizi anauliza, na ile niliyokupa jana kununua nyanya imeishaje? Sasa hii ni kwa ufupi tu kuhusu magonjwa ya Obsessive Compulsive Personality Disorder, lakini kikubwa ninachotaka uondoke nacho ni kuwa watu wenye tatizo hili ni wale wanaopenda kila kitu kifanyike perfect. Hii nimekutana nayo hata mimi katika kufanya kwangu kazi.
Yes.
Nikiwa kama mwalimu nilikutana na mkuu wangu wa kazi, mkuu wa shule, ambaye ilikuwa kwanza tuanze kwamba anapenda kufanya kila kitu kinyoke hivi.
Kinyoke.
Kwa hiyo ukikosea kidogo anakuwa mkali kweli kweli. Lakini pia hiki kitu hata nilikaa naye na nikamshauri, nikamwambia ajifunze kitu tunasema effective delegation, kuwapa watu wengine majukumu. Kwa sababu ya kupenda kila kitu kifanyike vizuri, ilikuwa inafika wakati anaamua kufanya hata vitu vidogo vidogo, kupanga madawati darasani.
Yes. Yeye apange yeye.
Ilitakiwa iwe ndiyo, ilitakiwa jukumu la wafanyakazi wa shule wengine ambao wanafanya shughuli za usafi, lakini anapita unamkuta yuko ananyosha anataka dawati likae hivi kanyoke, ndio kieka rula vipi.
Nyoke, yani ukiweka rula.
Sasa nikakutana naye. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye tulipata shida sana kuishi naye kwa sababu ilikuwa vitu vidogo vidogo ambavyo mtu mwingine ungevipotezea. Yeye anasema mbona hiki hukufanya, mbona hiki hukukifanya vizuri. Kwa hiyo ikanifundisha mimi nisikupata tabu. Kinachomsumbua ni obsessive compulsive personality disorder.
Ni hiki.
Ni mtu ambaye anatamani kila kitu kiende vizuri, akisimamie, anaogopa vitu visiharibike.
Kila kitu kiende vizuri.
Kwa kama kuna taratibu anatamani zifuatwe kama zilivyo, kitu chochote kile kisipindishwe popote pale. Watu hawa tunao sana kwenye jamii zetu. Sasa usiombe akawa bosi wako, kwa sababu akiwa bosi wako utaona maisha ni magumu sana. Akiwa ni mtu anayekusimamia utaona maisha ni magumu, kwa sababu utafanya kwa kiasi ambacho wewe unaona kinastahili, lakini yeye akija kukukagua ataona bado hujafanya kwa kiwango ambacho kinamridhisha yeye.
Lakini ataona bado.
Kwa hiyo mtu akiniuliza kwamba watu hawa wapo kwenye jamii zetu, wapo wengi, lakini tunawaona zaidi pale wanapopata mamlaka, kwa sababu ndipo wanapokuwa na nguvu ya kuweza kusema fanya hiki, usifanye hiki, fanya hiki, usifanye hiki. Lakini tunao wengi katika jamii zetu, na wengine hawana mamlaka, lakini wanakidhi sifa hizi, ambapo unakuta wanahangaika.
Na hata pengine kwenye familia unaweza kukuta na baba au mama yupo wa staili hiyo ambaye anataka kila kitu kiende hivi.
Ndio.
Umeingia hapa mbona umedeki, lakini mbona hujadeki vizuri?
Asante, umenikumbusha.
Umepanga sebule lakini mbona meza tunaweka hapa katikati, mbona leo iko pembeni? Na vitu kama hivyo.
Ndio. Asante sana, umeweka vizuri, umenikumbusha. Nilisahau kugusia mazingira ya familia.
Ndio.
Mimi familia yangu ninaweza nikaitolea mfano, na hapo huwa ninapenda kuizungumzia kwa ili watu wajifunze.
Mhm. Yes.
Binafsi mimi wazazi wangu waliachana nikiwa na miezi 9. Kwa hiyo waliachana baada ya kuwa wakitofautiana sana.
Mm.
Lakini pia baba yangu baada ya muda mrefu aliamua kuoa na mama yangu baada ya muda mrefu aliamua kuolewa. Lakini bado licha ya kuoa na kuolewa kwa mara nyingine tena, mahusiano yao yalikuwa magumu. Na mara zote mimi huwa nikitafakari changamoto alionayo kubwa wazazi wangu ni kwamba ni aina ya watu waliopo. Unakuta kwamba baba ni mtu anayependa kitu kiende hivi, yani hatamani.
Mm.
Kwa akirudi akikuta kitu kimepinda kidogo, utasikia mama fulani, mbona hiki hakijakaa vizuri?
Mm.
Na hii inatokea sana katika jamii, kwa sababu katika safari yangu ya maisha nakutana na watu mbalimbali. Mtu mwingine ananiambia, yani nimekutana na huyu kaka ananichumbia, ni mchumba wangu, lakini anataka akitumia taulo mara moja nifue, hawezi kutumia taulo mara mbili.
Nataka nifue.
Kwa akikuta kwamba taulo hujalifua anakuwa mkali kweli kweli.
Mm.
Sasa hii inatuonyesha kwamba kweli kuna watu ambao wana obsession, mtu ana yani kitu anatamani mpaka kukifanya yani katika hali ambayo sio ya kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo ni kweli kwamba haya matatizo yapo na yanawasumbua wengi.
Mm.
Nimeamua kuanza na hili kwa sababu watu wengi wanalo kwenye jamii yetu na tunaliona sana na linawasumbua wengi.
Ndio. Mm.
Nachoweza tu kukisema kwa wale ambao wana changamoto hii ni kwamba jamani, mnawaumiza waliopo chini yenu, kwa sababu unamfanya mtu mara zote anakuwa na wasiwasi. Hivi fulani ataridhika, baba fulani akirudi itakuwaje? Kwa unakuta tunaenda mbali hata kwenye chakula, kwa sababu mtu ameshindwa kuchambua mchele vizuri.
Mm. Anaishi. Yeah.
Mtu akitafuta jiwe moja tu anakuwa mkali. Huwa anapenda maneno ya kakaangu Dennis Mpagaze, aliwahi kusema mke wako ikitokea amechambua vibaya mchele ukatafuna jiwe, badala ya kwanza kulalamika, yaani wewe mwalimu mwanamke hujui kupika, wewe mwanamke hujui kupika, mwambie mama, chakula cha leo kitamu, ila siku nyingine ukipika na mawe yao yanaiva.
Mm. Mm. Hakikisha mawe yanaiva.
Nayo yanaiva.
Eh.
Kwa hiyo tunaweza tukabadilika, badala ya kuwa watu ambao tunakuwa wakorofi na kuwapa stress watu wengine au msongo, tukawa watu ambao tunawaelewa wanachokipitia na kuvaa viatu vyao.
Yeah. Mm.
Kufanya hivyo kutatusaidia sana katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo huo ni ugonjwa wa obsessive compulsive personality disorder.
Mhm. Disorders.
Ugonjwa wa pili ambao napenda tutazame ni ugonjwa wa kujipenda mno, au kitaalam huwa tunauita, kabla ya huo tutazame ugonjwa mwingine ambao ni borderline personality disorder, ambao wenyewe ni ugonjwa wa hisia kubadilika badilika.
Mm. Mm.
Asubuhi mtu amekuchekea, jioni mtu kawa mkali, umekosea nini hata hujui, lakini kabadilika.
Kanuna.
Kwa hiyo tuna watu wa namna hiyo kwenye jamii zetu.
Mhm.
Sasa sifa za ugonjwa wao ni hizi: mtu anakuwa na hofu kali ya kuwa peke yake au kuachwa. Lakini pia sifa ya pili, mtu anakuwa na hisia endelevu za upweke. Sifa ya tatu, mtu anajiona mdhaifu na asiye na msimamo. Sifa ya nne, mtu anakuwa na mahusiano ambayo siyo imara. Sifa ya tano, mtu ana tatizo la hisia mseto, ambapo hisia zake na mwenendo vinabadilika badilika, hasa kutokana na msongo anaokutana nao kwenye maisha yake ya kawaida.
Mm.
Asubuhi anaweza akakuchekea, jioni akakununia pasipo sababu ya msingi. Lakini pia sita, anatishia kujiua ukimkorofisha au kutaka kumwacha, kwamba sasa kuanzia leo Mwajuma tusijuane, mimi nitajiua kabisa, nitajiua ukiniacha.
Tuachane, tusijuane.
Kwa hiyo hayo yanatokea.
Eh. Mm.
Anatishia kujiua ukimkorofisha au kutaka kuacha mahusiano naye, hata kama pengine ni mahusiano ya kikazi, sio mahusiano ya kimapenzi.
Mhm.
Lakini pia saba, ni mtu mwenye hasira muda mwingi. Nane, anafanya matendo ambayo yanaweza kuharibu, kuathiri au kuhatarisha afya yake, kama vile kulala na wapenzi tofauti tofauti. Sasa hii ni kwa uchache tu kuhusu borderline personality disorder, lakini kikubwa ambacho natamani mtazamaji wetu aondoke nacho ni kwamba watu wenye sifa hii ambao wanapitia changamoto za borderline personality disorder ni watu ambao wanabadilika sana hisia.
Mm.
Asubuhi mna amani, jioni kawa mwingine. Hii hali nafikiri hakuna mwanajamii ambaye hajawahi kukutana nayo.
Yes, yes.
Ndio. Kwa hiyo niseme kwamba watu wa namna hii wapo kwenye jamii zetu na wanafanya maisha yetu yawe magumu.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo ukiwa una mtu ambaye asubuhi kafurahi, jioni kabadilika, leo yuko vizuri, kesho yuko kivingine, hakuna ulichokikosea, isikuumize akili sana.
Jioni kanuna. Mm. Kesho yuko.
Unajua wakati mwingine ukielewa tatizo inakusaidia kukabiliana nalo.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo kitendo cha kupata elimu hii leo hii, natarajia kwamba ikitokea mtu amebadilika, basi mtu haitakuumiza sana akili. Utasema ah, Huyu ni borderline personality disorder imeshaibuka huyu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana amekuwa hivyo, utamchukulia hivyo, itakusaidia sana kuweza kukabiliana na changamoto ambazo tunakutana nazo katika maisha ya kawaida.
Kama utamchukulia hivyo. Mhm.
Kwa hiyo kikubwa kwenye borderline personality disorder, mtu hisia zake zinakuwa za kubadilika badilika sana.
Mhm.
Wakati kule kwenye obsessive compulsive personality disorder ni mtu ambaye anatamani kila kitu kinyooke, kiende inavyotakiwa.
Ni mtu kinyuke. Mhm.
Ndio.
Haya, katika uchambuzi wa magonjwa haya ya utu tayari tumekwisha kutazama magonjwa mawili hayo na tabia za watu wenye changamoto hizo. Sasa mara hii tunakwenda kupata mapumziko mafupi, mtazamaji. Tukirejea tutakuja kuangalia sasa aina nyingine ya magonjwa haya ya utu. Endelea kuwa pamoja nasi. Na mtazamaji, tumerejea tena mara baada ya mapumziko hayo mafupi. Kipindi ni Maisha Clinic, mimi ni Anet Nyoni na niko na Elton Modest, na hii leo tunazungumzia swala zima la magonjwa ya utu, na tayari katika yale magonjwa ya utu yale, sasa zile aina ya magonjwa ya utu tayari tumekwisha kuwatazama magonjwa mawili, la mtu kupenda vitu viende hivi, yani vinyooke, lakini kadhalika na ugonjwa wa mtu kubadilika badilika, badilika hisia, anakuwa na hisia, nasema hisia mseto, hisia mseto.
Ndio. Ugonjwa wa mtu kubadilika badilika hisia. Ndio. Hisia mseto, ndio. Ndio, zimepanda, zimeshuka, amefurahi, amenuna.
Zimepanda zimeshuka, asubuhi kafurahi, shafika mchana kabadilika, amekasirika tena pasipo bila sababu ya msingi.
Ndio.
Unaweza kujiuliza nimemfanyaje jamani, kwani nimejikwaa wapi, nimemkosea wapi? Huoni ambapo umekosea, lakini yeye ndo tayari yuko hivyo na hilo ni tatizo lake tayari. Kwa hiyo namna gani ya kukabiliana na huyo mtu, namna gani ya kuishi naye. Wewe ukimfahamu mtu unajua ni vizuri utaweza kuchukuliana naye, utajua kimewaka sasa.
Kabisa, kabisa.
Naam, tuendelee sasa.
Tuendelee sasa. Ugonjwa mwingine ambao napenda tutazame wa utu ni narcissistic personality disorder, ambao kwa tafsiri sio rasmi ni ugonjwa wa utu wa kujipenda mno. Sasa, ugonjwa wa utu wa kujipenda mno ni hali ambayo mtu anaamini kuwa yeye ni bora sana na muhimu kuliko wengine.
Yaani anajitazama yeye tu, anajifikiria yeye tu, yani mwingine sio bora, yeye ni bora.
Ni yeye tu. Ndiyo. Watu wenye ugonjwa huu mara nyingi huwa na kiu kubwa ya kutambuliwa na kutamaniwa na kutamani sifa nyingi. Wanaweza kuwatumia wengine kwa manufaa yao binafsi na wanapata shida katika kukabiliana na ukosoaji na kukataliwa. Sifa nyingine za mtu mwenye ugonjwa huu wa kujipenda mno ni sifa zifuatazo. Moja, ana fikra za kujiona yeye ni wa muhimu kuliko watu wengine wote. Lakini mbili, anajifariji kuwa ana mamlaka, nguvu, mvuto na mafanikio kuliko watu wengine, ili hali ni mtu wa kawaida tu. Lakini pia tatu, huwa haweki kipaumbele katika hisia na mahitaji ya wengine, bali huwa ni mtu wa mimi kwanza, wengine watajijua. Lakini nne, anatia chumvi kuhusu mafanikio yake na vipawa au vipaji alivyo navyo. Anaweza kuwa na kitu ambacho ni cha kawaida, ila jinsi atakavyokikuza na kukiremba, waisikie kwa jirani tu.
Hey.
Ndio.
Balaa.
Ndio. Anatarajia kusifiwa muda wote na anatamani kusifiwa muda wote. Ukimkosoa ni tatizo. Anajihisi wa muhimu kuliko watu wengine na anajitapa kuhusu hilo. Lakini saba, ni mtu mwenye matarajio ya kufanyiwa mema na hisani muda wote. Nane, ni mtu ambaye anapenda kunufaika kupitia mgongo wa watu wengine. Tisa, ni mtu mwenye wivu sana kwa watu wengine waliofanikiwa, na kama yeye mwenyewe amefanikiwa, anakuwa anahisi watu wengine wana wivu dhidi yake. Sasa hiyo ni kwa ufupi tu kuhusiana na narcissistic personality disorder au ugonjwa wa kujipenda mno kupita kiasi.
Ugonjwa wa kujipenda mno.
Lakini kikubwa nachotaka kuondoka nacho hapa mtazamaji wetu ni nini? Ninapenda kutolea kisa halisi kilichowahi kumpata mmojawapo wa watu ambao alikuja kwangu. Alikuwa ni kijana wa kiume mwenye miaka 33 ambaye ameachana na mke wake. Lakini sababu ya kuachana na mke wake ni kwa sababu yule mwanamke alikuja kwake ili anufaike na alivyokuwa navyo mwanaume. Kwa hiyo baada ya vitu kuanza kupukutika, mwanamke akaamua kumkimbia. Sasa lakini ukiacha hilo, alikuwa ni mtu ambaye anapenda kila kitu afanyiwe yeye kilichokuwa kizuri, asifiwe yeye. Yule kaka asipomsifia basi yani ni shida. Nimevaa gauni ili uweze hata kuniambia baby you are beautiful. Ndio. Kwa hiyo alikuwa na hilo. Mwisho imekwenda wakapata watoto wawili, lakini kutokana na mwenendo wake wa tabia hii narcissistic personality disorder, kujipenda zaidi yeye, wengine yani sio kipaumbele, yeye kwanza, ikafanya mpaka ndoa yao ikawa ngumu, mpaka wakafika sehemu wameachana na ndoa imesuluhishwa mahakamani, kwa wameachana kabisa, kwa watoto wameenda kukaa na mama baba. Lakini hii yote inatokana na nini? Nilivyokuwa nikiongea na huyo kaka, alikuwa kidogo ana ufahamu kuhusiana na magonjwa ya utu.
Yes.
Akaniambia yani nilikutana na narcissist mwenyewe. Sasa aliponiambia hilo nikaelewa, lakini manake ni mtu ambaye alikuwa anajipenda sana, anapenda awe yeye tu. Kwa unakuta wakati mwingine mpaka anatamani yeye ndio afanyiwe vitu vizuri.
Yes.
Kwa hiyo tuna watu. Lakini pia tumeona mojawapo yenye sifa nyingine ni kwamba ni watu ambao wanakuza mambo kuliko yalivyo. Unaweza kukuta ni mtu wa kawaida, ana vitu vya kawaida, lakini jinsi atakavyovikuza na kuvipandisha ndio mpaka unasema ana vyote hivi, lakini hapana, kumbe ni majigambo na kujitapa.
Vizungumzia.
Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba hata watu wa namna hii narcissists tunao wengi tu sana kwenye jamii yetu.
Tunao.
Kwa hiyo mtu pengine hata kwa kueleza unaweza kusema mwenye sifa hizi huyu fulani, huyu kama sio kaka yangu huyu basi ni mjomba wake na shangazi wa baba.
Tunao. Huyu fulani huyo. Yeye anakuza vitu tu yani, na vitu vizuri viwe vya kwake yeye tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kuna kusifiwa pia, anataka asifiwe zaidi.
Ndio. Ugonjwa mwingine ni antisocial personality disorder, ambapo mtu mwenye ugonjwa huu anakuwa na sifa zifuatazo. Moja, hana huruma au ana huruma kidogo sana kwa wengine na mahitaji yao. Lakini mbili, huwa ana kawaida ya kudanganya, kuiba na kuwaadaa watu wengine. Tatu, ni mtu mwenye kuvunja sheria za nchi mara kwa mara. Nne, ni mtu mwenye kuvunja haki za watu wengine. Tano, ni mtu mkorofi na mara nyingi huanzisha fujo. Sita, ni mtu mwenye maamuzi ya ghafla na huwa hachukui tahadhari anapoamua jambo. Saba na mwisho kabisa, hajutii mwenendo wake. Pamoja na hayo yote tuliyoyaona, huwa hajutii mwenendo wake kama amewakwaza watu.
Lakini hajuti.
Yeye kwake anaona yote sawa tu. Lakini hiyo ni kwa kifupi kuhusiana na antisocial personality disorder. Sasa hapa huwa kuna hili neno linatumika sana shuleni. Fulani ni antisocial, fulani ni antisocial, kwa sababu anajitenga, achangamane na wengine.
Yes, yes.
Wakienda kucheza mpira, yeye haendi.
Yeye.
Watu wako wanajadiliana, yeye hayupo. Kwa hiyo inafika sehemu mpaka watu wanasema huyu anajitenga tu, anajitenga. Lakini unaweza kukuta mwingine sio kwamba anapenda, ni kwamba ana tatizo. Nitatolea mfano mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe kuna wakati watu walikuwa wanasema Modest ni antisocial, lakini sio kwamba mimi nilikuwa ni antisocial, ni kwamba tu nilikuwa siwezi kuchangamana na watu, ninajikataa. Aina ya malezi niliyoyapata yale ya kukataliwa, kunyanyaswa kwa namna zote, yakanifanya nihisi kama vile nikae mwenyewe niwe ni mtu wa kujitenga. Faraja nilikuwa ninaipata mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji mtu wa kunisaidia kuchangamana, kusocialize, kuchangamana na jamii, lakini hata watu waliokuwa wananizunguka walikuwa hawanisaidii kufanya hilo. Zaidi walikuwa wananiteta na kunisema kwamba mimi ni antisocial.
Wewe ni antisocial.
Lakini hii inanifanya nimeigusia hii na kutolea kisa binafsi kwa sababu shuleni mimi ni mwalimu pia. Unakuta mtoto anakuja kwako analia, anasema mwalimu, wenzangu hawanipendi. Shida nini? Wanasema eti mimi siwapendi, najitenga, napenda kufanya vitu peke yangu. Yani mimi sio kwamba sipendi, lakini nikienda kucheza nao wananikataa. Kama tuko wavulana 15 darasani, tukigawana 7 7 ili kucheza mpira, nani abaki? Mimi wananitenga. Sijui kwa nini. Lakini mwisho wa siku wanasema kwamba mimi sijui ni antisocial. Kwa hiyo unakuta mtoto analia kwa sababu watu wanamkataa.
Unamtenga.
Kwa hiyo kutokana na hilo unakuta wengine hata akifika sehemu akakaa nao wanaamua kunyanyuka na kuondoka, wanasema asi anajifanyaga kujitenga, ngoja na sisi tumkimbie wakati anapotuhitaji. Kwa hiyo haya mambo yapo kwenye jamii zetu na yanatokea, na kwenye taasisi zetu hizi yapo sana tu, ambapo unakuta kwamba mtu ni antisocial.
Yapo.
Sasa tumeitazama antisocial kwa upande mmoja wa mtu ambaye watu wanamuonea kwamba ni antisocial wakati sio antisocial. Lakini tuna ule uhalisia kwamba mtu kweli ni antisocial, ni mtu wa kujitenga na jamii muda wote, ambapo tulitarajia mwanadamu sio kisiwa, mwanadamu inabidi achangamane na wanajamii wengine, lakini unakuta mtu mambo yake ni yeye mwenyewe tu.
Yeye peke yake.
Basi jiunge hata na vikundi hivi vya kusaidiana, sijui SACCOS na nini, hamna. Kwa hiyo unakuta kwamba mambo yote anapenda tu kuyafanya yeye peke yake, yeye peke yake, hapendi kuchangamana na watu wengine. Hilo nalo ni tatizo. Kama una mume, una mke ambaye unamwambia baba fulani tufanye hiki, mama fulani tufanye hiki, lakini anakuambia tunajiunga kwani vile vyama vitatusaidia nini? Aka, hebu acha bwana. Kwa hiyo unakuta kwamba shughuli za kawaida, hebu shughuli ya kijamii inatakiwa mtu afike. Kumbuka tunapokuja kuzungumzia swala zima la afya ya akili tunasema ni uwezo wa mtu kukabiliana na msongo wa kila siku, uwezo wa mtu kutambua uwezo alionao, lakini uwezo wa mtu kuhusiana vyema na wanajamii. Hapa ndipo inapotuleta. Pengine tangu siku ya kwanza tulikuwa tunazungumzia uwezo wa mtu kuhusiana vyema na wanajamii, na mtu anasema inakuwaje kuhusiana vyema na wanajamii na yenyewe ni sehemu ya afya ya akili.
Ina,
Sasa nafikiri leo ameona kwamba kuna magonjwa ya akili ambayo unakuta kwamba mtu anapokuwa nayo anashindwa kuhusiana vyema na jamii, anakuwa ni antisocial kwa lugha ya Kiingereza.
Tumepata kuelewa. Okay.
Ndio.
Haya, tutazame ugonjwa mwingine.
Ugonjwa mwingine ni avoidant personality disorder. Huu ni ugonjwa mwingine wa utu ambao mwenye nao anakuwa na sifa zifuatazo. Moja, ni mtu mwenye kujitenga sana. Avoidant, ana avoid, anakwepa, anajitenga.
Yes. Anaepuka.
Lakini mbili, ni mtu anayeogopa kujaribu vitu vipya. Avoidant, anaogopa kujaribu vitu vipya na hapendelei kukutana na watu wapya. Lakini tatu, ni mtu mwenye aibu sana linapokuja swala la kushiriki shughuli za kijamii na kukutana na watu wengine. Nne, anaogopa kukataliwa, kuaibishwa au kufanyiwa utani.
Ni mtu ambaye hapendi kukosolewa au kukataliwa. Ni mtu ambaye anajiona sio mzuri vya kutosha au sio wa muhimu. Sasa huo ni ugonjwa wa avoidant personality disorder, lakini kikubwa ninachotaka mtazamaji aondoke nacho hapa ni nini? Ni mtu kujikataa. Yaani mtu anaogopa kushiriki mambo fulani akiwa anahisi, kwa mfano, labda akienda kuchangamana na wanajamii wenzake,
Watanionaje?
watanionaje, pengine wataanza kunitania, wataniaibisha, kwa hiyo anaogopa kushiriki.
Mm. Mm.
Lakini unakuta kwamba ni mtu ambaye kama tulivyosoma dalili nyingine, ni mtu ambaye anajiona sio mzuri vya kutosha, kwa hiyo anaogopa hata kushiriki shughuli, baadhi ya shughuli, au anajiona sio wa muhimu, kwa mimi niende kwenye kile kikao, mimi ni nani?
Yes. Mm.
Aka, kwa hiyo nitulie tu, nitazungumza nini, mimi sio wa muhimu.
Nitazungumza nini? Nitachangia nini? Mm.
Ndio, ni mtu ambaye hapendi kukosolewa au kukataliwa. Unakuta kwamba kwa sababu ya kuogopa kukosolewa au kukataliwa, anaamua hata kukwepa mazingira fulani kuingia. Lakini tumezungumza pia tukasema ni mtu ambaye anaogopa kushiriki shughuli za kijamii linapokuja swala hilo, ni mtu wa kujitenga, ni mtu anayeogopa kujaribu vitu vipya, kukutana na watu wapya, ni mtu mwenye kujitenga sana. Tuna watu wa namna hii kwenye jamii zetu. Ukimuuliza shida nini? Ah, mimi huwa niko hivi tu, nakaaga mwenyewe, lakini kumbe mimi huwa sipendi kuchangamana, lakini kumbe ni tatizo analo.
Mm. Mi huwaga sipendi kuchangamana. Mm. Mm.
Naamini baada ya kulieleza hili, mtazamaji wetu pengine amekumbuka kwamba fulani huyu ni fulani anayezungumzwa hapa kabisa, yeye ndo huwa tukiita vikao hatokei, anajitenga, anaogopa kwamba ataibika.
Ana hiyo shida. Mm. Hahudhurii.
Ukimwambia kwa nini ushiriki, anasema ah, mimi naogopa nikiboronga, je itakuwaje?
Mm.
Kwa unakuta kwamba mtu hajaaibishwa, lakini anahisi kama vile ataaibishwa au watu watamfanyia utani mbaya. Kwa hiyo ugonjwa huu na wenyewe ni ugonjwa mojawapo wa utu, kwa sababu unaathiri tabia za mtu.
Mhm.
Ndio.
Mhm. Haya.
Ugonjwa mwingine ambao natamani tuutazame ni ugonjwa wa dependent personality disorder, ambao mwenye nao ana sifa zifuatazo. Ni tegemezi kwa watu wengine na anatamani kufanyiwa kila kitu, huku akihisi watu wanaomzunguka wana jukumu la kumhudumia. Dependent. Nitairudia tena hii. Umecheka bila shaka hiyo imekugusa.
Nimecheka kweli.
Kutakuwa kuna mtu umemkumbuka.
Aha.
Kutakuwa kuna mtu umemkumbuka.
Kwa kweli. Aha.
Nitarudia, ugonjwa wa dependent personality disorder ni ugonjwa ambao mwenye nao anakuwa na sifa ya moja, ni tegemezi kwa watu wengine na anatamani kufanyiwa kila kitu, huku akihisi watu wanaomzunguka wana jukumu la kumhudumia.
Mm. Wana jukumu. Mm.
Mbili, ni mtu mwenye kujishusha sana au kuwaganda sana watu. Lakini pia tatu, ni mtu ambaye anajiuliza hivi, watu wakiniacha nitawezaje kutimiza mahitaji yangu ya kila siku, kwa sababu amezoea kuwa tegemezi.
Mm.
Lakini pia ni mtu asiyejiamini kama ana uwezo wa kuendesha maisha yake mwenyewe, ndio maana mara zote anakuwa tegemezi. Kwa hiyo unakuta ni mtu ni kijana kesha maliza, ana umri wa kuoa au lakini bado hataki kuondoka kwa wazazi.
Yes.
Amehitimu chuo, tulitarajia tumuone sasa tukiona elimu yake aliyoipata inamsaidia nini aanze kujitegemea, lakini bado yuko kwa wazazi kwa sababu anahisi kama vile hawezi kuishi mwenyewe na akaweza kuyamudu maisha.
Bado yupo. Mm. Mhm.
Lakini ni mtu ambaye anahitaji kuhamasishwa sana na watu ili afanye hata vitu vidogo vidogo. Ukiacha hilo, ni mtu ambaye ni mgumu wa kuanza kufanya vitu kwa sababu hajiamini kama ana uwezo wa kuvifanikisha. Ni mtu ambaye anakubali kila kitu kwa sababu anaogopa kutofautiana na watu. Ni mtu ambaye yupo tayari kuvumilia manyanyaso na mateso hata kama kuna nafasi ya kuyatatua.
Mm.
Pia ni mtu anayetamani kuanzisha uhusiano mpya haraka iwapo uhusiano alionao umevunjika. Tuna watu wa namna hii kwenye jamii ambaye kila mara ana mpenzi mpya kwa sababu akiachwa anahisi hawezi kubaki mwenyewe, hawezi kupata furaha.
Yes, yes. Mm. Peke yake, yani maisha ya kwa single hawezi.
Kwa hiyo hata furaha yake ndio, hata furaha yake anaamini kwamba inategemea watu wengine.
Mm.
Kwa hiyo mahusiano alionayo na mtu akivunjika, anatafuta mtu mwingine wa kumpatia furaha.
Mm.
Lakini kumbe furaha inaweza kuanza na mtu mwenyewe, furaha inaanza mwenyewe, raha jipe mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza kuanza kujitengenezea furaha mwenyewe na usio mtu wa kutegemea furaha kutoka kwa watu wengine, kwa sababu hatari ya kutegemea furaha kutoka kwa watu wengine ni kwamba ikitokea wameondoka, basi utahisi kama vile kuna pengo katika maisha yako.
Wakiondoka.
Na hili nimelieleza tu vizuri katika vitabu vyangu kadha wa kadha, kama vile kitabu cha Chukua Hatamu ya Maisha Yako, ambapo nimeweka wazi kabisa kwamba inabidi kiongozi wa kwanza wa maisha yako awe wewe mwenyewe, usiwe kama bendera kwenye upepo.
Mm. Mm.
Upepo ukivuma kulia umekwenda, kushoto umekwenda.
Mm. Unaenda huko, unaenda huko.
Hapana, ifike sehemu uamue kwamba mimi kama Modest, mimi kama dada Anet, natamani kufanikisha hiki na hiki na hiki katika maisha. Inapokuja swala la mahusiano, naitamani kupata hiki katika mahusiano, na unajitahidi kujidhatiti uweze kupata hicho kitu. Kwa hiyo tunaweza tukaona watu ambao wana ugonjwa wa dependent personality disorder, nitarudia tena, ni watu ambao wanatamani kuanzisha uhusiano mpya iwapo uhusiano walionao umevunjika, lakini pia ni watu ambao wapo tayari kuvumilia manyanyaso na mateso hata kama kuna nafasi ya kuyatatua.
Mm.
Kuna watu ambao ni wanawake, na hii huwa inatokea sana kwenye baadhi ya jamii zetu.
Yes.
Mwanamke anaendelea kubaki kwa mwanaume, hataki kuondoka licha kwamba kila siku anapigwa na kunyanyaswa.
Mm.
Sababu ni nini? Ukimuuliza Anasema sasa nikiachana na huyu mwanaume nitaenda wapi?
Sasa nitaenda wapi? Mm.
Lakini kumbe ni tatizo la afya ya akili ambalo inabidi akutane na mnasia amsaidie kumjengea fikra kwamba huyo sio Mungu, sio torati.
Nisaidie.
Maisha yanaweza kuendelea hata pasipo ya kuwa na mtu huyo.
Yes, yes.
Lakini ni mtu ambaye anakubali kila kitu kwa sababu anaogopa kutofautiana na watu. Kumbuka ni mtu ambaye ni tegemezi. Kwa hiyo ili aendelee kukufurahisha, aendelee kukutegemea, anaogopa kutofautiana na wewe. Kwa mara zote atajitahidi kufanya vitu vinavyokufurahisha. Lakini ni mgumu wa kuanza kufanya vitu kwa sababu hajiamini kama ana uwezo wa kuvifanikisha.
Mm.
Haya yote tumeyatazama. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa hiyo inatupa picha ya watu ambao wana dependent personality disorder.
Mm.
Nachotaka kusisitiza hapa ni nini? Tumekuwa tukishuhudia unyanyasaji wa kijinsia katika jamii zetu, wanaume wakiwapiga wanawake, na kuna baadhi ya jamii zinadiriki kusema kwamba kumpiga mkeo ni ishara ya upendo, au mwanamke kwamba usipompiga atasema kwamba haunipendi.
Kabisa, kabisa. Wapendwi. Mm.
Lakini mimi ninakataa.
Yeah.
Hakuna anayependa shida, hayupo.
Kabisa, kabisa.
Hayupo. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anapitia changamoto za unyanyasaji ndani ya ndoa yake, pengine ni mwanamke, anashindwa kutoka kwa sababu ya aina ya malezi aliyoyapata utotoni.
Mm.
Hapa napenda kuliweka sawa. Kama hukuwahi kujua kama kuna mambo mazuri, ni vigumu hata kuanza kuyafikiria.
Mm.
Maana yangu hapa ni ipi? Watu ambao wamekuwa katika familia ambazo zilikuwa na ugomvi wa baba na mama, manyanyaso, ikitokea wamefika ukubwani, hata wao wanajikuta wanatengeneza familia hizo hizo zenye manyanyaso, zenye ugomvi, kwa sababu alizoea kuona ugomvi kiasi kwamba akafikiri hiyo ni sehemu ya kawaida ya maisha.
Ya staili hiyo hiyo. Mm.
Kwa amani ikija na mbona kama kuna kitu hakiko sawa, mbona maisha yamepoa, kwa sababu amezoea kashikashi.
Mbona maisha yameboa? Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sio kwamba watu wanapenda shida, lakini aina ya malezi waliyoyapata yanawafanya waendelee kuvumilia tabu na matatizo yanayoendelea kila siku.
Aina. Mm.
Lakini mtu akifahamu kwamba there is green pasture across the fence, kuna nyasi nzuri za kuvutia huko, atakwenda.
Mm. Huko nje. Mm.
Kwa ndio maana mara nyingi wanapenda kusisitiza nikifundisha hata kwenye makongamano kwamba kama wewe ni mzazi, jitahidi kuhakikisha kwamba mwanao akiwa mkubwa akikumbuka kuhusiana na familia, akumbuke ila familia yetu sisi ilikuwa na amani.
Mm.
Ugomvi ilikuwa ni historia, tulikuwa hata tusikii, hatujawahi kuona baba na mama wakigombana.
Sijai kuona baba na mama wakigombana. Mm.
Ni kitu kizuri kwa sababu ugomvi unaofanya wewe na mke wako au mzazi mwenzako kwa kiasi kikubwa unaathiri aina ya watoto mnaowatengeneza. Mwisho wa siku utajikuta kwamba watoto na wenyewe wanapitia changamoto hizo hizo, na wanajikuta wanaendelea kuvumilia changamoto hizo kwa sababu wanasema, hata baba na mama walikuwaga hivi, mimi nahisi sisi ndio hivyo.
Mm. Ndo hivi.
Ndio hivyo, lakini kumbe hapana, ni magonjwa yapo na yanaweza kutibika kama mtu akikutana na wataalamu wa afya ya akili.
Mm. Mm. Mhm. Ni Okay.
Ndio.
Kwa maanake kusalia kwenye maisha ya namna hiyo, hupaswi kusalia kwenye maisha ya namna hiyo, yani kama unapitia hizo changamoto za kudharauliwa, changamoto za kupigwa, za nini na vitu vingine kama hivyo, hupaswi kusalia hapo eti tu kwa sababu labda ya hofu ile ya huyo mtu mwenye tabia hiyo, yani kwamba na hofu nikitoka kwa huyu sasa nitaenda wapi, maisha yatakuwaje bila ya huyu na vitu vingine kama hivyo. Mhm.
Ndio, hutakiwi kuvumilia tabu.
Mhm.
Sasa kuna mtu atasema mbona kwenye ndoa tukiwa tunafunga ndoa tunaambiwa tutavumiliana katika shida na raha.
Shida na raha.
Ninapozungumzia zile shida na raha zinazozungumzia sio hizi za kukwazana. Shida na raha zije, lakini sio za kusababishwa na mwenzako.
Mm.
Lakini nachotaka kusisitiza hapa ni nini? Ni kwamba ninaposema kwamba matatizo yatakuja, taabu zitakuwepo, ila kikubwa ninachojaribu kukisisitiza ni kuyatatua na sio kuendelea kuishi nayo kwamba basi mimi ngoja nivumilie.
Kuyatatua.
Hapana, hakuna uwezekano wa kulitatua ili, hakuna mtu ambaye tunaweza kumtafuta kama msuluhishi akasaidia kuliweka sawa hili. Kwa hiyo nipende kusisitiza kwamba usiendelee kupata shida na kung'ang'ania kitu kwa sababu kuna nafasi ya, wakati kuna nafasi ya kukitatua.
Mm. Okay.
Ndio.
Sawa.
Sasa ni vizuri tukatazama ugonjwa mwingine.
Mhm.
Ugonjwa mwingine ni histrionic personality disorder, ambao mwenye ugonjwa huu ana sifa zifuatazo. Moja, ni mtu anayependa kiki na attention. Nimeamua kutumia maneno haya. Lakini pili, ni mtu mwenye hisia kali na yupo tayari kufanya chochote ili mtilie maanani, hasa kama unaonekana kumpotezea. Ndio hayo hayo tunayasema kutaka kiki na attention.
Mm.
Lakini pia ni mtu mwenye kuongea vitu pasipo ya kuwa na uhakika na taarifa anayoitoa. Alimradi tu aongee ajulikane kwamba yupo, nipo, nimefika.
Mm. Yaani mtajuaje?
Ndio, mtajuaje kwamba nipo?
Mm. Nipo.
Asante. Ndio. Lakini pia ni mtu ambaye anapelekeshwa na watu wengine kirahisi.
Mm.
Pamoja na kwamba ni mwongeaji, anatamani kiki na nini, kwa sababu ya kuongea vitu ambavyo hana uhakika. Ukitokea ukampinga ukamwambia kihakika hivi na hivi na hivi, unampelekesha kirahisi kwa sababu anakuwa anaongea vitu ambavyo hana uhakika navyo.
Mm. Hana uhakika navyo.
Lakini pia ni mtu ambaye ana hisia zinazobadilika haraka sana, ni mtu mwenye mashaka na muonekano wake, ni mtu ambaye anahisi Mahusiano yake na wanaomzunguka ni imara, ili hali mahusiano yanaweza yakawa ni dhaifu na yakawa hata yanaenda kuvunjika.
Mm.
Sasa hiyo ni histrionic personality disorder. Lakini kikubwa hapa ni nini? Ni kueleza kwamba watu wenye tatizo hili ni watu ambao mara nyingi wanatamani attention. Yaani itakuwa ni kama paka au nyau, atatamani ujue kwamba yupo, atapita hata miguuni, ndio mpaka uangalie, mpaka na kimkia chake, mpaka muangalie kwamba jamani nimekuona sawa.
Yupo, utajuaje? Atapita miguuni kwako, atakugusa na kimkia chake. Eh, eh.
Ndio, kwa hiyo ni mtu ambaye kwa hiyo tunakuwa tunaelewa kwamba fulani anapenda kiki sana, anapenda attention, lakini kumbe wengine ni magonjwa wanayo, wanahitaji msaada, kwa sababu akikaa hivi pasipo ya kufanya tukio la ajabu la kumfanya azungumziwe kwenye vyombo vya habari au magazetini, anaona au mitandao ya kijamii, anaona mbona kama vile kuna kitu kinapungua katika maisha yangu.
Napenda kiki eh. Ni ugonjwa ule. Azungumzwe. Na mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo akifanya kiki, kuzungumziwa kwake ndio hamasa yake, ndio furaha yake anapoipatia. Kwa hiyo magonjwa haya yapo, na nimeligusia hili, bila shaka kuna watu ambao watasema bila shaka msanii fulani hii inamuhusu, fulani hii inamuhusu.
Yes. Yupo.
Kwa hiyo ni magonjwa yapo katika jamii zetu, na ndio maana tunaelimisha kwamba watu waweze kuelewa kwamba haya ni magonjwa na sio tu tabia tu, ni tabia lakini nyingine ni magonjwa.
Yes. Ni magonjwa.
Kwa hiyo inabidi tutafute suluhisho la matatizo haya. Ugonjwa mwingine ambao natamani tuzungumzie ni schizotypal personality disorder, ambao mtu mwenye ugonjwa huu ana sifa zifuatazo. Moja, huhisi au kufikiria vitu vya ajabu kama vile kuhisi kuna sauti inamuongelesha. Lakini pili, ni mtu mwenye mawazo, fikra, kauli na tabia za ajabu. Lakini tatu, ni mtu mwenye hofu ya kuchangamana na wanajamii, hivyo huogopa kuhusiana na watu kwa ukaribu. Nne, ni mtu mwenye kuamini kwamba vitu vidogo vidogo vinavyotokea kwenye maisha ya kawaida vinatokea kwa kusudi maalum. Nafikiri umekutana na watu ambao jicho likicheza anasema itakuwa nitaona nini.
Hapa sijui nitaona nini sijui.
Ndio, kwa pengine anakuambia nahisi kama vile ninaongeleshwa na mtu. Sio ugonjwa wa kuchanganyikiwa kama psychotic disorders, lakini ni ugonjwa wa utu, ila ni mtu ambaye vitu vidogo vidogo anavikuza, anavitafutia maana yake nyingine, hata kama kilikuwa ni kitu cha kawaida cha kupotezea, anasema hii jicho la chini limecheza hapa, itakuwa ninaenda kupokea hela hapa.
Kuna kitu hapa. Au mkono umewasha. Mara nyingi mkono nasema yani niandikie Elton, mkono unawasha.
Mkono imewasha.
Niandikie shilingi ngapi hapa nitapata.
Ndio. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunapoyajadili kweli yanafurahisha, na ndio maana kipindi hiki nakipenda cha Maisha Kliniki, kwa sababu tunagusa mambo ambayo yanawagusa wanajamii kila siku katika jamii zetu, na tukiwa tuna nia kubwa zaidi ya kusaidia kutengeneza jamii zilizokuwa bora zaidi.
Yes, yes. Yapo.
Kwa hiyo ndio.
Kwa hiyo tu ni hapo kwa sababu kwa hiyo hilo nalo pengine mtu ambaye anafuatisha tu vitu kama hivyo, umesema jicho limecheza, atakwambia labda nitamuona mtu sijui ambaye sijamuona siku nyingi, hivyo kuna watu waga nasemaga hivyo, mkono umewasha nitapata pesa, hivyo. Hilo na lenyewe tunaliweka ni tatizo hasa, yani ugonjwa.
Hilo nalo ni tatizo. Ndio maana nikasema leo karibia kila mtu atasema leo sijaachwa, hakuna aliyebaki salama leo. Kwa hiyo leo itakuwa ni karibia kila mtu atasema huyo ni mimi anayesemwa, huyo ni fulani. Kwa hiyo nalo ni tatizo lipo katika jamii zetu. Histrionic personality, ni schizotypal personality disorder ni mojawapo ya magonjwa ya utu au tabia.
Shizo.
Mtu anakuwa na tabia kitu kidogo anasema hii itakuwa inamaanisha hivi, kitu kidogo hii itakuwa inamaanisha hivi. Mkono umewasha kama ulivyosema, hapa nitapata hela.
Nitapata pesa.
Ndio. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya magonjwa kadha wa kadha tulionayo. Ugonjwa mwingine ni schizoid personality disorder. Huu ni schizoid, ile ni schizotypal. Sasa ugonjwa huu sifa kubwa ni kwamba mtu ni mtu asiyeonesha kuwachangamkia wengine, mtu mwenye naomba nirudie hii. Take two.
Okay. Jose, utachukua hiyo pili?
Ugonjwa mwingine ni schizoid personality disorder ambao mwenye nao anakuwa na sifa zifuatazo. Moja, ni mtu asiyeonesha kuchangamkia wengine, ni mtu ambaye mara nyingi anapenda kukaa peke yake, ni mtu ambaye hafurahii mambo ambayo watu wengine hufurahia. Kama ni mtu aliye katika mahusiano anakuwa hana hamu ya kukutana kimwili na mwenza wake. Na ugonjwa huu wa sasa nafikiri hapa tumetazama aina hiyo ya ugonjwa. Huu ni mtu ambaye anashindwa kufurahia maisha, vitu ambavyo kwa wengine wao vinawafurahisha, yeye unakuta kwamba havifurahii.
Ndio. Lakini kwake havimpi furaha.
Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo. Ugonjwa wa utu wa mashaka na yenyewe ni tatizo jingine ambalo kitaalamu tunasema paranoid personality disorder. Ugonjwa wa utu wa mashaka ni hali ambayo mtu anaamini kwamba wengine wanamshuku, wanamhisi vibaya na wana nia mbaya dhidi yake, hivyo kufanya mtu huyo kuwa na taharuki au kutokujiamini. Watu wenye ugonjwa huu mara nyingi huwa na wasiwasi mkubwa kuhusu uaminifu na uadilifu wa wengine. Kwa mfano, mtu mwenye ugonjwa wa utu wa mashaka anaweza kuwa na dhana potofu kuwa mwenzi wake anamsaliti hata kama hakuna ushahidi wa kutosha au hakuna ushahidi kabisa. Dalili nyingine za paranoid personality disorder ni mtu ambaye moja, Hauamini watu wengine na muda mwingi ana mashaka na mambo ambayo watu wanaomzunguka wanamtendea. Mbili, huhisi watu wengine wanajaribu kumdhuru pasipo sababu ya msingi. Tatu, anakuwa na mashaka na uaminifu wa watu wengine. Hata kama wewe ni mtu wake wa karibu na unaonyesha uaminifu kwake, hawezi kukuamini asilimia zote kwa sababu anakuwa na wasiwasi kuhusu uaminifu wa watu wanaomzunguka. Nne, ni mtu anayeogopa kusema mambo yake kwa watu wake wa karibu akihisi watatumia taarifa zake kumnyanyasa au kumtishia. Tano, ni mtu anayekasirika sana unapomkosoa. Sita, ni mtu mwenye kawaida ya kutunza visasi. Saba, huwa ana wasiwasi wa mara kwa mara kwamba atasalitiwa na mpenzi wake hata kama hakuna ushahidi. Sasa, baada ya kuyatazama magonjwa haya yote, kabla hatujaenda kuangalia tiba ni nini, turudi kusisitiza kidogo kuhusiana na tatizo hili la mwisho tuliloliangalia, paranoid personality disorder.
Haya. Tiba ni nini? Ndio. Ndio.
Unakuta kuna watu ambao mtu ana nini, nimekutana nayo sana, mtu anasema mpenzi wangu ananisingizia kwamba ninamchiti, kisa akipiga simu ikawa inatumika muda mrefu anasema unaongea na nani? Kwa hiyo unakuta kuna watu wa namna hiyo, wewe utakuwa unanisaliti tu, ushahidi haupo, lakini unakuta ni kwamba mtu ana hofu muda wote ya kwamba atasalitiwa.
Hana.
Kwa hiyo watu wa namna hii tunao kwenye jamii zetu sana, tunao kwenye mahusiano sana, kama nilivyotangulia kuzisoma, ninatamani nizirudie tena, ambapo tunasema huwa ana wasiwasi wa mara kwa mara kwamba atasalitiwa na mpenzi wake hata kama hakuna ushahidi.
Ndio.
Ni mtu mwenye kawaida ya kutunza visasi, lakini pia ni mtu anayekasirika sana unapomkosoa. Ni mtu anayeogopa kusema mambo yake kwa watu wake wa karibu akihisi atatumia taarifa zake kumnyanyasa au kumtishia. Lakini pia ni anakuwa na mashaka na uaminifu wa watu wengine. Hata kama wewe ni mtu wake wa karibu na unaonyesha uaminifu kwake, hawezi kukuamini asilimia zote kwa sababu anakuwa na wasiwasi kuhusu uaminifu wa watu wanaomzunguka. Lakini kitu kingine ambayo ni kama dalili yake huwa ni huhisi watu wengine wanajaribu kumdhuru pasipo sababu ya msingi. Ni mtu ambaye hawaamini watu wengine na muda mwingi ana mashaka na mambo ambayo watu wanaomzunguka wanamtendea. Kwa hiyo hii ni kwa ufupi kabisa kuhusiana na paranoid personality disorder. Sasa natamani tujifunze jinsi ya kutatua changamoto hizi kwa sababu bila shaka leo kila mtu ameguswa leo.
Changamoto hizo. Haya, kabisa.
Sasa tunafanya nini? Kikubwa hapa kwenye matibabu huwa tunasema ni therapy. Therapy ni terapia kama mbinu ya matibabu ambapo tunasema yani itabidi mtu apitie kwenye mfululizo wa mafundisho kadha wa kadha ili aweze kujifunza kukabiliana moja na watu wenye changamoto za magonjwa ya utu, lakini mbili, kama yeye mwenyewe ndo ana magonjwa hayo aweze kuyatatua, kwa sababu mwisho wa siku kama tulivyotangulia kusema kwenye utangulizi, magonjwa ya utu tatizo lake ni kwamba yanaathiri sio tu mtu muhusika, yanaathiri hata maisha ya watu wengine.
Hata wale ambao unaochangamana nao.
Kwa hiyo ndio. Kwa hiyo kikubwa huwa tunazungumzia, cha kwanza kabisa huwa ni cognitive behavioral therapy, au tunasema ni kukufundisha kujenga mawazo sahihi ili hata unapopatwa na jambo ambalo ni baya uweze kuelewa. Lakini pamoja na hiyo tuna rational emotive behavioral therapy, ambapo tunasema hata ikitokea umetendewa kitu ambacho sio kizuri, basi wewe ujenge fikra useme hata kama hiki sio kibaya kiasi ndio, kwa uweze pamoja na kwamba changamoto zimetokea, lakini wewe uweze kujenga fikra sahihi.
Yes.
Nimewahi kusema kwamba matokeo unayaamua mwenyewe. Unaweza kuachwa ukasema dada Anet mwenyewe kaniacha, hata mimi mwenyewe nilikuwa simpendi kiivo, lakini unaweza ukaachwa ukasema nitaishije mimi, nitaishije mimi.
Yaani ndo mwisho nitaishije?
Kwa hiyo wakati fulani unaweza ukachagua aina ya matokeo ya kuwa nayo, ndio.
Yeah.
Kwa hiyo napenda kusisitiza sana kwamba msaada upo wa kitaalam, lakini changamoto kubwa sana ya personality disorders au magonjwa ya utu ni kwamba mtu mwenye nayo anakuwa hayajui. Kwa hiyo ukimwambia twende hospitali anakuwa ni mimi na shida gani hapa?
Kwa hajui. Mimi nina shida gani?
Mbona niko sawa tu. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa tunayoipata kwa watu ambao wana magonjwa ya utu, lakini itoshe kusema kwamba katika vipindi vinavyofuata tutakuja kutazama jinsi ya kumsaidia mtu ambaye hajioni kama ana tatizo, tunamsaidiaje?
Yes.
Ndio
Kwa sababu hapo ndio kuna changamoto kama kwa magonjwa haya yote ambayo umeyataja, halafu bado mimi nikaona niko sawa sawa, maanake hilo ni tatizo tayari. Kwa sababu unaona hata mimi hapa nimeshtuka, nimekwambia kwamba ile kunoti vitu vidogo vidogo, mkono umewasha nitapata hela.
kabisa.
Wewe umesema ni tatizo, lakini pengine sisi tunali practice huko tunafanya, tunaona kawaida. Yaani ndo way of life. Yaani pengine tumekuwa tumeona hivyo, jicho likicheza unasikia mtu anakuambia utamwona mtu ambaye hujamuona muda mrefu, mkono umewasha, utapata pesa na vitu vingine kama hivyo. Na tunaona it's okay.
Haya ndio maisha, ndio iko hivyo, lakini kumbe tunaambiwa hilo ni tatizo. Sasa namna gani ya kumsaidia mtu ambaye anaona hivyo ambavyo wewe unasema ni tatizo, alafu yeye anaona yuko sahihi, maanake hapo ndipo ambapo kuna changamoto ya kuweza kusolve haya masuala yote ambayo umepata kuyazungumza hapa.
Ndio. Ndio.
Na mtazamaji, muda umekuwa sio rafiki kwetu. Najua ya kwamba unatamani kufahamu kwa sababu umefahamu kwa namna ambavyo umefahamu baada ya kuwataja haya magonjwa na vitu vingine kama hivyo ya utu. Sasa namna gani ya kumsaidia mtu ambaye anajiona yeye yuko sawa, alafu mtu anataka umsaidie ili aweze kuondokana na hiyo changamoto, lakini kadhalika asikukwaze hata wewe ambaye kila siku una uhusiano naye hapo. Hiyo najua ni changamoto, lakini ni kuahidi tu ya kwamba tutaendelea tena na kipindi hiki juma lijalo. Tena tutakuwa na Elton hapa akitusaidia katika eneo hilo, namna gani ya kumsaidia mtu ambaye ana tatizo lakini yeye anajiona yuko sawa, hana tatizo, lakini kumbe ni tatizo, na tatizo lake hilo bado anakera watu wengine. Kwa hiyo nikusihi tuendelea kufuatilia kipindi hiki cha Maisha Clinic. Muda umekuwa sio rafiki kwetu, kwa hatuna namna, inabidi tu tupishe vipindi vingine viweze kuendelea hapa Television Tumaini. Mimi ni Anet Nyoni, nikukumbusha kwamba nilikuwa na Elton Modest. Yeye ni mwanaharakati wa masuala ya afya ya akili, ni mwandishi wa vitabu mbalimbali ikiwemo kitabu hiki hapa kinaitwa Take Charge, A Guide to Unleash Your Full Potential. Ni moja kati ya vitabu ambavyo ameviandika na vitabu vingine kadha wa kadha, takriban 10 na kitu huko yuko navyo, vitabu vya maisha ya kila siku, vitabu vya masuala ya afya ya akili pia navyo anaandika. Kwa hiyo fuatilie kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ili uweze kumfahamu zaidi, lakini pia kama una swali, kama una maoni pia kwake unaweza ukamtafuta huko. Elton, pengine tuwakumbushe watu namna ambavyo unaweza kupata kupitia mitandao ya kijamii.
Aingie Instagram au YouTube aandike Elton Modest, atapata mafundisho yangu mengi. Lakini kingine napenda kutoa namba yangu ya simu 0747 083 084.
Ndio.
Nitairudia 0747 083 084. Atakaye nitafuta naomba niombe nimuunganishe kwenye magrupu yangu mengine ambayo huwa ninaelimisha kuhusiana na swala zima la afya ya akili, swala zima la maendeleo binafsi na masuala ya matendo ya huruma.
Naam.
Lakini ukiacha hilo, pia napenda kuliweka ili sawa kwamba elimu hii nimeitoa hapa, lakini pia huwa ninaitoa kwenye makongamano na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anafikiri elimu kuhusiana na swala zima la afya ya akili itaifaa taasisi yao, basi tuwasiliane kupitia namba zangu tuweze kuona tunawezaje kuelimishana, kwa sababu juhudi za kupambana na magonjwa ya akili sio za serikali tu, ni za kila mmoja wetu.
Yes, kila mmoja.
Nashukuru sana.
Haya, asante sana Elton, na pia kupitia kipindi hiki basi kupitia mitandao ya kijamii unaweza kutufuatilia na kutafuta, utaandika maisha_clinic, hiyo ni katika upande wa Instagram. Page yangu pia Instagram utaandika Anie Nyoni, na katika Facebook Anet Nyoni, lakini upande wa YouTube channel ya Tumaini Media utaandika Tumaini_TV, utaweza kuona kipindi cha Maisha Clinic pamoja na vipindi vingine kadha wa kadha ambavyo vinazalishwa hapa Tumaini Television. Mimi ni Anet Nyoni, nilikuwa naye Elton Modest mpaka juma lijalo. Basi tunakushukuru sana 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 kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Nambari ambayo unaiona hapo ni kwa ajili ya ujumbe mfupi, sio kupiga. Utatuma ujumbe kwa maoni, ushauri, kama una swali kupitia nambari hiyo hapo ambayo unaiona. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.